Tu hapo nataka nikuonyeshe, ukisoma hapo utapata series ya mifano ambayo Yesu alikuwa anajaribu kufananisha ufalme wa Mungu. Kuna mahali wewe unasoma Biblia amesema kabisa ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu. Umepaona hapo? Ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Nadhani kwenye 40 na ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu. Yesu alipokuwa akieleza mifano kadha wa kadha, akasema ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Alafu akuishia hapo, akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri sana, nzuri mno. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo. Lakini jambo kubwa sana akasema ufalme wa Mungu umefanana na chachu ndogo sana ambayo mwanamke alienda akaiweka kwenye pishi tatu. Umeona huo mfano? Pishi ngapi? Umepaona hapo? Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi?
20.
20.
Anza 20.
Umeanza 20. Kumbe tunarudi nyuma tena. Kweli mtumishi wa Bwana.
Nifananishe na nini?
Ni fashion ni 20. 20. Michael.
Hiyo hiyo Luka 13:20.
Kweli?
Ndio.
Na haya alipoenda kwenye miamba huyo ndiye
Luka 13:20.
Luka 13.
20.
Kwa tuende Luka 13. Twende Luka 13. Luka 13:20. Tusome. Twende kwa Luka. Aliyefika Luka 13:20. Akasema mara ya pili, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Haya. Hapo ndo napapenda. Ni ngumu wanadamu kuelewa ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Ni ngumu kuelewa. Ndio. Mchungaji amesimama.
Amen.
Ndio.
Akasema mara ya pili, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu?
Ndio. Yes. Aliposema mara ya kwanza hawakuelewa wanadamu. Akasema mara ya pili.
Akasema umefanana na chachu.
Yes. Chachu. Hebu sema chachu.
Chachu. Aliyotwaa mwanamke.
Aliyotwaa Mwanamke.
Akaisitiri.
Akaiweka
ndani ya pishi.
Ndani ya pishi au madishi matatu.
Pishi tatu. Za unga.
Za unga.
Hata Ukachacha wote pia.
wa ngano huo. Ukachacha
Ukachacha wote pia.
Ndio.
Naye alikuwa akipita katika
Ishia tu hapo. Sasa ufalme wa Mungu unafanana na chachu ndogo. Hebu sema chachu. Ni sawa tunaweza kusema amila, si ndio? Unapoweka inaumua. Alafu akuishia hapo, ufalme wa Mungu umefanana na punje ndogo sana ya haradali. Hebu sema punje. Kwa huku kwetu tunaweza kusema punje ya mchicha. Huku kwetu tunaweza kusema punje ya mahindi. Tunaweza kusema au punje ya kitu chochote, yani tunaweza kusema mbegu yoyote. Anasema unapoipanda inafanya nini? Inaota. Inapoota inakuwa. Inapokuwa inazaa matunda mengi. Sikiliza, Mungu alipotaka kutengeneza taifa lake aliita watu mamilioni. Kumbe tuko na wachache humu ndani. Tuko na wachache, wengine mnasinzia, mnaendelea kuota. Mungu alipotaka kuanzisha taifa lake alimuita mtu mmoja. Akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako uende mpaka kule nitakakofanyia, nitakakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim akatoka yeye na mke wake, lakini kwa sababu ya upendo akatoka na mtoto wa baba yake, mtoto wa kaka yake, anaitwa nani? Anaitwa Lutu. Lakini lengo, Mungu anataka aanzishe taifa. Amechukua punje ndogo ya haradali, anachukua punje ndogo ya mahindi, anataka aanzishe taifa lake. Ibrahimu alipotoka, ndio huyo anaitwa baba wa imani, ndio anaitwa baba wa mataifa. Ndio anaitwa baba ambao mpaka leo sisi tu watoto wake. Mmoja aliitwa. Nataka nikuoneshe namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi. Ni tofauti na unavyofikiri na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwita Ibrahimu hana hata mtoto, afu anamwambia uzao wako utamiliki nchi. Can you imagine? Unaitwa unaambiwa wewe ndio umebeba kusudi la kuikomboa Tanzania. Ukiangalia hata kiatu cha kuvaa hauna, hata suti hauna ya kuvaa kama wengine, afu unaambiwa wewe utaikomboa Tanzania. Can you imagine namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Bwana alikuwa anasema nifananisha na ni sawa na chachu. Chachu ndogo tu, lakini inapostirika, inapowekwa kwenye pishi tatu inaumua. Ikishaumua inakuwa vitu vingi zaidi. Mungu alijaza dunia kupitia watu watatu. Hebu sema watu watatu. Dunia mwanzo ilikuwa na watu wengi, hatujui walikuwa na milioni ngapi, hatufahamu. Idadi haijaandikwa kwenye Biblia, lakini Biblia inasema wanadamu walipozidi kwenye uso wa dunia, maandiko yanatuambia kwamba dhambi ilitawala. Watu walianza kutamani wanawake wanavyotaka, na dhambi ambayo shetani anaipenda ili kuharibu dunia. Uzinzi. Naongea na watu. Hiyo ndio ibada halisi ya shetani. Unapoona dhambi hii inashamiri, si kwa vitoto, si kwa wakubwa, ni anguko la dunia. Anguko la kwanza ni wanadamu, tena walianza kuzini na mashetani, mapepo yaliyoanguka yanaitwa manefili, majitu makubwa, yakazaliwa majitu yenye nguvu, ambao ni kwa mfano jana, majitu yenye miraba mikubwa yamerefuka, yenye fujo, wakazaliwa machotara kama mnavyoona leo. Majini yamekuja duniani, yanaoa na yanazaa, na jini haliwezi kuamini wokovu hata kidogo. Ndio utakuta kwenye ndoa hata kumwambia mume wako okoka hawezi kusikiliza, ni jini katika umbo la binadamu. Sisemi mume wako, nasema mfano yako majini yamezagaa, majini wanawake, majini wanaume, lengo yanapata angalau yapate inaitwa break time, ili waje duniani wapumzike, kwa sababu kuzimu kunatisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa alipozaliwa yale majitu, Mungu akasema roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa sababu yeye naye ni nyama, haitashindana. Lakini mtu mmoja akapata neema. Ndio somo langu nataka nikafundishe neema. Mtu mmoja akapata neema. Hebu sema neema. Huyo mtu anaitwa Ruth. Tena naye alikuwa na watoto wake. Huenda watoto wake walimtii baba yake kwa sababu alikuwa anawafokea na kuwachapa bakora. Hatuamini. Kwa sababu katikati ya ule uzao tena kilipenyezwa kizazi cha Manefili. Tunakuja kuona kina Goliath na wengine wale, hatujui ni nani kati yao wale watoto aliyepenyeza tena ule uzao wa nyoka. Hatujui. Lakini mimi nasema Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Naongea na watu. Na watoto wake watatu, nadhani mnawafahamu, na wakiwa na wake zao. Kwa hiyo hatujui, huenda walipita kwa bonus, hatujui. Huenda hatujui, lakini akapata nini? Neema. Wakati Nuhu anatengeneza safina katibu, dunia ilikuwa inamcheka. Dunia ilikuwa inamdharau. Nuhu mpumbavu wewe, hutaki kusomesha watoto shule za gharama, unapambana tu na wokovu, mara nenda kwenye semina, unalipa hela. Wewe, dunia inamdharau, mwambie huna akili Nuhu. Sasa angalia mateso tunayoshuhudiwa ambao watu wanapitia leo. Nani mwenye akili na nani asiye na akili? Ni mpaka mwisho wa mbio. Sikiliza, tunapopiga marathon, kuna kitabu moja nimeandika kinaitwa Wokovu ni sawa na mbio za marathon. Mtumishi, unaenda wapi? Wokovu ni sawa na mbio za nani? Za marathon. Tunapopiga, mnapokimbia wale wengine wanaanzaga hivi taratibu. Nadhani zamani tulikuwa tunakimbia mbio za marathon, lakini mimi sikuwa nakimbia, nilikuwa nashangilia. Mpendwa mtazamaji, wanafunzi walikuwa wanakimbia, mimi niko naangalia. Unakuta mwingine mbio wanazokimbia sana ni mbio fupi, kama unaona mwendo wako ni mfupi. Wale ambao unakuta safari zao ni fupi wanafanikiwa kwa rahisi sana. Anguko lake tu. Wale ambao mbio zao ni ndefu kama wana hizi wanazungushwa miaka 40 jangwani. Haleluya! Unakimbia, wengine unakuta anakimbia, unaweza kusema wewe watakuacha, kumbe anavuta msuli, anavuta pumzi, anavuta pumzi, afa anaanza kuchanganya, anaanza kuchanganya, anaanza kuchanganya. Mwishoni kabisa ndipo ujinga na upumbavu vitajulikana kwamba nani ni nani na nani ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo katika maisha ya wokovu. Waliwacheka na kuwaziaki wapumbavu, wajinga, nini na nini, lakini mwisho wa siku ikaja ikajulikana.
Walipoanza kuona mvua haikati, mvua inanyesha asubuhi, mchana, jioni, wakasema kumbe neno la Nuhu lilikuwa salama. Lakini Mungu alianza na mtu Nuhu. Hata ukiangalia alitolea mfano hata nabii akasema Sodoma na Gomora, yaani haijalishi watu wangapi wanaunga ukweli na watu wangapi hawaungi ukweli. Mungu anaanza na mtu, anaanza na mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanielewa? Hata tunaoona hii huduma alianza na mtu, alianza na mtu mmoja. Leo hii tumepata neema ya kuwa na semina mahali hapa, kukutana na mjumbe wa Bwana mahali hapa. Maana yake ni mtu. Mungu alianzisha na mtu, akaweka wazo ndani yake, tembea katika ile kusudi, mpaka leo umekuja hapa. Ni nini? Mungu alianza na nani? Na mtu. Ndio maana Biblia inasema mbegu ikishawekwa ardhini, ikakubali kuwekwa ardhini, haitakaa hiyo hiyo. Ni lazima ioze, ni lazima iote. Ikiota inatoa mazao yanakuwa mengi sana. Inakuambia huduma hii itakuwa dude kubwa sana na itazaa matunda mengi sana. Hakuna atakayeweza kung'oa hii mbegu ambayo imekwisha pandwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kuing'oa, nakwambia. Ni sawa na mti unaopandwa kanakuwa kadogo sana, kanapokuwa kanachanua, kanachanua. Nadhani ona wachungaji Baraka wanatamkiwa kwamba watakwenda kufanya mambo makubwa, watakwenda kutenda mambo makubwa, na hiyo ni kwa sababu ya mbegu. Ni neno la Mungu. Ikishapandwa inaota, ikishaota inaanza kutoa matunda mengi sana, inaanza kuzaa. Ndivyo ambavyo Bwana alikuwa akimaanisha kwa habari ya ufalme. Mungu akitaka kulikuza taifa, akitaka kuliponya taifa, huwa anamtafuta mtu huyu mmoja. Haangalii kundi la watu, anaangalia Gabriel, uko tayari? Kaponya Tanzania. Utaponyaje? Anajua utakavyoiponya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukitoka mahali hapa, kila mmoja anatawanyika mkoani kwake, anapewa kazi ya mkoani anakokwenda. Yaani unapewa kazi. Yaani baada ya mtu utatoa ripoti. Uliona kutotoa ripoti kwa baba yako ni dhambi. Toa ripoti umefanya nini huko mkoani kwako. Naongea na watu, wewe mama, wewe mwanaume, toa ripoti umefanyaje? Umefanyaje huko? Kuna angalau hema na turubai umeshaweka, umeshaanza kufanya ibada hapo. Hata kama ni turubai wewe weka, anza kufanya, hata kama ni mwenyewe. Nishawaambia mimi nilianza kufanya ibada mwenyewe. Nianza kufanya ibada mwenyewe, haijalishi wanakataa, wanapinga, wanadharau, mnajifanya watakatifu, mnajifanya si nabii. Hakuna cha kujifanya. Hata kama walokole watapinga injili ya kweli, simama wewe kama wewe. Umeelewa? Yaani hata kama ndugu zako watakataa, ili neno lilikuwa la Paulo, lilikuwa la Petro, lilikuwa la Yuda, waambie na mimi ndo Petro wa leo, na mimi ndo Yuda wa leo, na mimi ndo Paulo wa leo, ndo neno nalolisimamia. Haijalishi, angalia shuhuda unazosikia, mamilioni ya watu wanaenda kuzimu. Cha ajabu nikashikia sikia hata jana, kumbe kila kanisa wanaweka na gereza lake. Shetani jamani, anaweka na gereza. Kwa hiyo hata kanisa takatifu la Uamsho kuna gereza kule. Sasa hatujakutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, tusipende kwenda mtu aende kwenye hilo gereza. Mapepo atasema unajifanya mwana wa Uamsho. Unaamsha nini? Ngoja tukuamshe. Usikubali. Nadhani ulikuwa unasikia matusi na dharau ambao mapepo yanatamka. Yaani anaimba nyimbo za kejeli na ujinga na yaani lengo kukuharibu kisaikolojia. Inawezekana kabisa kwamba wewe ukawa mtu ambaye utasimama katika nchi hii kutengeneza mahali palipobomoka. Kwa nini? Kwa sababu umepata neema. Ndio somo langu leo. Biblia inasema ya kwamba, kwa sababu fundisho lingine ni fundisho la neema, sio, unanielewa? Ambalo lilifundishwa na mitume, ili ujue kwa nini Nuhu tunasema Nuhu alipata neema. Neema ni nini? Neema ni upendeleo usio na sababu ya kukubaliwa kusiko stahili. Neema ni upendeleo usio na sababu au kukubaliwa kusiko stahili. Upendeleo usio na nini jamani? Usio na nini? Upo upendeleo wenye sababu na upo upendeleo usio na sababu. Narudia tena. Upo upendeleo wenye sababu na upendeleo usio na nini? Na sababu. Ngoja nikuonyeshe. Unasikia, unanisikia lakini? Upendeleo wenye sababu ni huu, upendeleo wenye sababu, upendeleo wenye nini? Sababu. Favor with reason. Upendeleo wenye sababu ni huu, sikiliza. Walio wetu, walio upande wetu, watu tunaowajua, watu wenye manufaa katika maisha yetu.
Kama vile ndugu zetu, marafiki zetu na kadhalika. Huo unaitwa upendeleo wenye sababu. Kwa mfano watu wampanga mstari, unaona kweli anastahili kuja, lakini muda wake wa kufika huku ni mdogo. Sasa ngoja nimuite fulani, njoo kwanza huku mbele, kama anaingia anahudumiwa. Unaitwa upendeleo wenye sababu. Wanaomba ajira watu 20, wamefanya interview, kuna na mdogo wako kule, bosi, kuna mdogo wako tafadhali. Huo unaitwa upendeleo wenye nini? Sababu. Upendeleo wenye nini? Sababu. Umempendelea kwa sababu ni ndugu yako, ni mjomba yako, mnasali pamoja naye. Upendeleo wenye nini? Sababu. Naongea na watu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kumpendelea adui yake. Yupo? Kuna mtu anaweza kumpendelea adui yake? Hivi yupo jamani? Kabisa, mtu amekutukana, amekudharau, alafu anakukuta upo kwenye kiti chako cha enzi, cha kuzunguka. Utamsikiliza wewe? Kibinadamu utaambia kwanza, leo ndio umenikuta. Leo utayaona. Lazima uwe wa mwisho. Si ndio jamani? So hakuna mwanadamu anayeweza kumpendelea yule anayemuuzi. Sasa ndio nataka nikuonyeshe leo. Kama hakuna mwanadamu anayeweza kumpendelea yule anayemuuzi, ni Mungu peke yake mwenye uwezo huo. Mfano, Mathayo sura ya 20 mstari wa 9 mpaka 16. Acha nikufafanulie. Mathayo sura ya 20 mstari wa 9 mpaka 16. Biblia inasema kwamba kuna mfalme, mtu mmoja alikuwa anatafuta wafanyakazi. Ni nani? Anasema, hebu tusomee mstari ule wa 9. Kwa tafuta wafanyakazi. Nikuonyeshe namna ambavyo Bwana anatenda kazi. Mfano wa kuweza kuelewa namna watu walivyolipwa sawa sawa. Mathayo 20:9, hebu tusomee hapo. Mathayo 20:9 linasemaje?
Neno la Bwana linasema, na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari.
Haya, mstari wa kwanza inasemaje? Ufalme wa mbinguni umefanana
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima.
Haya, sasa huyu alitoka alfajiri kwa ajili ya wakulima. Alikuta wa saa 3, alikuta alfajiri saa 3, saa 6, saa 9, saa 11 jioni. Twendeni, iliyo haki yenu nitawapa. Cha ajabu katika kufanya kazi kwao, akaanza kumlipa wa jioni, ndo akaja kummalizia wa kwanza. Hivi unapata picha hapo? Malipo sawa sawa, aliyewahi na aliyechelewa. Ni kama wale wa jioni sana, unaweza kusema ni kama wamependelewa. Ni kama wamependelewa. Je, kulikuwa na sababu iliyowafanya walipwe sawa sawa na wale wa kwanza? Kiuhalisia ilipaswa kabisa walipwe kidogo zaidi, kwa sababu kuna watu wamejitabishwa mchana kutwa. Yaani sababu gani nawafanya walipwe tena wao wa kwanza alafu walipwe sawa sawa? Kuna sababu yoyote? Hamna. Hii inaitwa neema. Lakini kiuhalisia, yaani kibinadamu, ilipaswa wale walipwe ndogo. Huwezi ukafanya saa moja, yaani mimi toka mchana yaani nafanya kazi, alafu lijitu linakuja saa ngapi? Saa 11, alafu linabembelea kidogo, alafu wote tunalipa 100,000 moja. Huyo ndo Mungu. Huyo ndo nani jamani? Huyo ndo Mungu. Alafu mwingine anasema hapana bwana, mbona hao umewapa zaidi, umewapa sawa na sisi? Kwa anasema wewe jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema. Naongea na watu. Aha, utaelewa. Twende tupige hatua. Piga hatua. Cha ajabu nimekwambia ndio wakawa wa kwanza kulipwa. Hiyo ndio inaitwa nini? Neema. So neema kubwa ambayo leo tumepewa inaitwa uzima wa milele. Neema ambayo tumepewa leo inaitwa uzima nini? Mara baada ya anguko pale Edeni, mwanadamu hakustahili kuishi milele. Habari yetu ilikuwa imeishia pale. Ndio maana nasema hakika utakufa. Habari yetu ilikuwa imeishia pale. Hatujui kama Mungu angeliumba viumbe vingine, hilo hatujui. Lakini shughuli yetu ndio ilikuwa imekwisha ishia pale. Naongea na watu. So bila sababu akapenda tu kutupa uzima wa nini? Wa milele, ambao ni Yohana 1:14. Neno alivaa mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Mungu, utukufu kama mwana pekee wa Mungu atokee kwa Mungu, naye amejaa neema na nini? Kweli.
Fungua sasa Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Nataka nikuonyeshe neema. Nuhu akapata neema. Kama tulivyopata neema ya kutengeneza safina, kujenga safina ya uamsho, tumepata neema. Na anaweza kusimama katika neema hii? Japo watu watampinga na kumzia, akataenda akakate miti, akakate, akatafute mbao, akatafute ili kuhakikisha amejenga safina, kwa sababu umepata neema.
Amen.
Yes.
Imeandikwa, kwa maana tumeokolewa kwa neema.
Hebu sema tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema. Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Ambayo hiyo Haikutokana na nafsi zenu.
Ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa cha Mungu. Si mstari wa 10 umefika?
Wa 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote Asije akajisifu.
asije akajisifu.
Maana tu kazi yake.
Tu kazi yake.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema.
ili Mwisho wa kunukuu. Sikiliza. Nikiuliza mtu yote alikuja kwa Kristo kwa sababu gani? Kuna jambo alimpa Kristo? Yaani wewe kuacha dhambi zako na kutulia hivyo ulivyotulia leo, ulitoa kitu gani kwa Yesu mpaka ukawa hivyo? Wengine tulikuwa wazinzi, tuliachaje uzinzi na tukaanza kumtumikia Mungu? Aya, wengine walikuwa walevi na kunywa pombe mpaka unalala usiku wa manane, alafu unajikojolea. Kitu gani kilikufanya wewe uache kunywa pombe na kujikojolea? Kuna zawadi yote ulitoa? Ulimpa Mungu chochote? Si unanielewa? Lakini ndio nasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kumbuka neema ina njia, imani. Tutaiangalia imani wakati mwingine. Sasa sikiliza, wakati Paulo anaongelea, mtu mmoja akaniuliza akasema, mtumishi, sasa sema tunaokolewa kwa neema, mbona mahali pengine nasema Mungu atatuhukumu kwa matendo yetu, sasa inakuwaje? Neema ipi sasa? Ndio maana wako wahubiri wameipotosha neema. Wanaanza kuingiza matendo yao ili wahesabiwe haki kupitia matendo, wanakosea kile Mungu alichomaanisha kwa maana ya neema. Nisikilize kidogo, sitafafanua zaidi hapo. Nataka niongee kwa kifupi, maana ni papana sana. Niliongea kwa muda mrefu kufafanua nini maana ya neema na matendo. Sikiliza, unapokuwa nje ya Kristo, unapokuwa nje ya Kristo kuna matendo unatenda. Si umeelewa? Kila matendo unatenda yanaandikwa, ambayo kwayo utahukumiwa. Unanielewa? Unapoingia ndani ya Kristo sasa kwa neema, mle ndani sasa kuna matendo unatenda, na hayo matendo utalipwa kwayo. Ukiwa ndani ya Kristo pia kuna zawadi, kuna malipo ambayo watu watalipwa kulingana na unavyotenda ukiwa ndani ya Kristo. Haya yanaitwa matendo, utalipwa kulingana na matendo yako. Maana yake ndani ya Kristo kuna yale unayotenda, kuna kitu unachofanya ufalme wa Mungu, unasaidia, unafanya kazi ya Bwana, unahubiri Injili. Yale ni matendo yanaandikwa, ambayo inaitwa vitendea kazi vinavyofanya kazi kule kujenga nyumba yako na nini na nini, vinaandikwa. Sasa kwa hiyo vile vitu utalipwa. Nje ya imani nao wanatenda mengine ambao watalipwa kule kuzimu, lakini wewe ndani ya Yesu unatenda yale ambayo mambo ni ya Mungu. Sasa tunapookolewa kwa neema, sasa usianze kujihesabia haki kwa sababu ya yale unayoyatenda. Naeleweka? Yaani usianze kusema yaani mimi naenda mbinguni kwa sababu nimefanya lile, nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya, naenda mbinguni. Mbingu kwako ni salama. Maana yake nini? Tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani. Ndio maana nakwambia neema uliyoipata leo, wako wengine leo wanakufa dhambini, hawajui hata huu ushuhuda unaosikia. Yaani hawajui hata unayasikia wewe, hawajui na hawana mpango naye, na wanakufa leo. Wamekosa nini? Unaweza ukaniambia makosa yao? Naongea na mtu, unaweza ukaniambia makosa yao? Hakuna chochote ulichofanya kustahili nini? Wokovu. Hakuna. Ujikutamo tu naimba tuimbe haleluya tumekombolewa, ili upepo uvuma kutokako, ujue unakotoka wala unakoenda. Ndivyo hali halisi ya mtu aliyezaliwa katika Roho. Yohana 3:8. Upepo unavuma. Yohana 3:8. Msomaji, Yohana 3:8. Msomaji, upepo uvuma. Nasemaje? Tusome chako chako.
Upepo huvuma Uendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Hujui unakotoka
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kwa Roho. Yaani ni kama upepo tu umekupeperusha, hata hujui imekuwaje, imetokeaje. Umejikuta tu nataka kuamini. Nataka kuamini. Kwa nini? Nataka kuokoka, nataka kumwamini Yesu. Kwa nini? Yuko kuna upepo unakuvuta. Hali ya mtu aliyezaliwa katika Roho hajui. Yaani kuna mahali ukifika sema mbona hapa sijatulia? Ili kanisa mbona sijatulia hapa? Unatafuta, unatafuta. Ukifika sehemu ambapo ni kwa ajili yako unasema ya hapa ndo nimetulia. Sasa hapa nasonga mbele. Si unanielewa? Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alimtoa mwanae. Sikiliza, lengo ambalo alimtoa kila mwaminie asipotee. Hiyo ni neema. Hata kumwamini Yesu ni neema, sio akili yako. Si ukasema ni mimi ni mjanja, mimi nilitoka Katoliki. Sio mjanja. Yaani mimi nina akili wewe. Nilivyoona kuabudu sanamu nikaona hamna. Siwezi nikaabudu sanamu. Usiseme hivyo. Wala sio akili yako. Sio maarifa ya chuo wala ya darasa la kwanza. Ni neema ambayo Mungu alifanya nini? Alikupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yohana 6:44, Yohana 6:44, Yohana 6:44, Yesu anasema Yohana 6:44. Soma. Soma mtumishi wa Bwana.
6:44 maandiko yanasema,
Yes.
hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
asipovutwa na Baba aliyenipeleka.
asipovutwa na Baba Aya, aliyenipeleka. Hakuna mtu awezaye kuja kwa Yesu asipovutwa na Baba wa mbinguni. Na hakuna mtu awezaye kutii neno la Mungu asipovutwa na Baba wa mbinguni. Hakuna mtu awezaye kulitendea kazi neno la Mungu asipovutwa na Baba wa mbinguni. Hata wewe kuja hapa ni Baba amekuvuta. Sio rahisi. Wewe jiulize, umetoka Mpanda, umetoka Dodoma, kuna jirani hapa hapa hajafika. Anapatikana mtaa Mji Mwema. Au mwingine Uzunguni. Na hajafika, sema au ujinga. Mimi kwanza hilo sio kanisa langu bwana. Haiwezekani. Na anaenda kuzimu. Na yaani wewe acha wewe. Hii neema acha. Jiulize, mbona mzee Tera alikuwa na watoto wengi? Kwa nini anaitwa Ibrahim? Acha nikwambie jambo moja. Mungu akamwambia Rebeka. Rebeka alikuwa anateseka. Amebeba ujauzito wa watoto wawili. Watoto wanamsumbua tumboni, aka kanapiga teke huku, ile piga huku. Wamama wanajua mimba huwa zinawasumbua. Sasa Rebeka akasema, ya nini kuishi? Haiwezekani wa. Akaenda kumuuliza Mungu, Baba, kuna nini hapa? Alipoomba akasema, sikiliza, kuna mataifa mawili tumboni mwako, ila mdogo atatawala mkubwa. Anasema Paulo, anasema kabla watoto wale hawajajua kutenda mema wala mabaya. Si umeelewa? Alisema nimemchagua Yakobo, Esau nimemkataa. Jiulize, hivi Esau alikuwa anakosa gani? Wewe naongea na wewe, unajibu basi. Esau alikuwa anakosa gani? Kwa sababu ni mtoto mdogo hajajua kutenda mema. Kwani Yakobo alifanya nini akiwa tumboni mpaka achaguliwe? Kuna chochote? Yaani wewe Yakobo uliyechaguliwa kupata ile neema, ulifanya nini? Yaani toka tumboni asema, "Hey, nimemchagua jina lako. Weka jina lako. Nimemchagua pale." Ila hao watoto mmezaliwa wengi kwenye nyumba yenu. Wenzako leo mpaka wanakunywa pombe leo. Wako na mitala, wako mimi kakaangu ninayemfuata naye na mitala. Si umeelewa? Lakini kwa neema ya Mungu naamini ataacha. Haleluya. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya mimi nichagulie mwingine ache? Hebu sema neema. Ndio Paulo anaeleza watu wajue kwamba Mungu anamwambia Musa, nitamrehemu yeye ni mrehemuye, nitamhukumu yeye ni mhukumuye. Kuna vyombo vya ghadhabu na vyombo vya rehema. Na kuuliza swali, hivi Farao ataenda mbinguni au kuzimu? Na kwa nini kama ni kuzimu aende? Kwani aliyemfanya Farao aanze kupinga ni nani? Mbona msoma andiko jamani? Mbona unachelewesha? Nani alimfanya Farao aanze kumpinga Mungu? Na kwa nini amhukumu tena? Naongea na wanaumsho hapa. Wanaumsho naongea na nyinyi au nimekosea njia? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema aliyekuwa anamfanya Farao awe na moyo mgumu ni nani? Alafu anampiga tena. Ambia Musa, nenda nenda nenda. Anaenda. Akifika anambia nimekubali, nimekubali, sasa ondokeni. Musa akishapiga hatua mbili, Mungu anasema na ugeuza tena moyo. Ti kata. Tena nakataa. Ambia Musa nenda tena, nataka nipige. Hivi unanielewa? Sasa swali linakuja, sasa kwa nini Farao aende sasa kuzimu wakati Mungu alikuwa anaweza kulegeza moyo, alikuwa anaweza tena kuukaza moyo. Alafu akampiga mpaka kafa. Kwani aende kuzimu jamani, Farao wa watu? Aliyeulegeza.